Na hapo ndio Injili. Injili imeanzia Mwanzo 1:1, ndio Injili. Ndio sababu utakuwa unang'ang'ana humu ndani. Mungu alisiumba hizi mbingu na siona hizi na kaumba nchi. Musa akatengeneza hekalu, tutengeneze hekalu kama lile la Musa. Nuhu akatengeneza safina, tutengeneze safina. Njoni tutengeneze safina yetu hapa. Ndio sababu unaona Musa alipokuwa anazungumzia Pasaka, kondoo kuchinjwa, vitu vyote katika uhalisia Musa hakuwa anazungumzia kuhusu kuchinja kwa vitu, alikuwa anazungumzia sadaka ya Kristo. Sasa ukiangalia unaonaje? Musa akasema mtengeneze Pasaka, sio mchinje, mfanye nini, mfanye nini. Musa hakuwa na hiyo, ilikuwa lengo la Musa. Musa alipokuwa anaandika Genesis chapter, hebu sikia. Musa alipokuwa anaandika Genesis chapter 1 verse 1, hakuwa ndani ya roho, hakuwa anaona hii nini mnahitaji hii sayari, ni sayari ama nini? Ya, hakuwa anaiona hiyo. Kila yeye alikuwa anaona, alikuwa anaona Mungu ndani ya mwanadamu. So akatumia lugha ya picha kwa vitu vinavyoonekana kuelezea kwa vitu visivyoonekana. So wewe ukisoma tu haraka umeshaanza, hey, Mungu akaumba mbingu na nchi. Nchi gani hii tumekanyaka juu? Kama ukisoma hapo ukaona ni hii yenye umekanyaka juu, basi hata huko kwingine utakuwa ukiona vitu unaviletaje? Ukiviona Musa si akafanya ni kama mahali maandiko yanasemaje? Hebu sikia. Hebu kupige kombora moja usikie. Musa anafika mahali anasemaje? Na mwanamke atamwacha. Alisema na mtu ataacha wazazi wake afanye nini? Aungane na mke wake. Si alisema hivyo? Wewe ukisoma hapo umesharuka. Kwanza uliposoma na tumfanyie, si vyema huyu mtu akae peke yake na tumfanyie msaidi. Wewe ukaona nani? Ukaona mwanamke. Ukaenda na mtu atamwacha, ataacha wazazi wake na atakuja kuungana sijui na mume wake
Bibi yake na watakuwa
na watakuwa mwili. Swali linabaki, kama Musa alikuwa anasema Adamu na Hawa, mama na baba wa Adamu ni nani? Kama hivyo alikuwa anamaanisha ndoa ya mwilini, mama wa Adamu na Hawa alikuwa nani? Maana hao ndio walikuweko peke yao. Yaani kulingana na statement vile imeanza na Adamu. Sasa nani alikuwa amewasa? Sasa ataacha Mungu? Ha? Mungu ana bibi. Wataachwa. So ukisha maswali kama ukiwa nao unajua tu, oh, kumbe Mungu hakuwa anazungumzia ndoa. Lakini Musa ametumia ndoa kuexpress kitu cha roho. Cha roho. Ndio nakwambia nitakuja na kitabu cha uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, utashangaa sana. Utashangaa sana Mungu, ndoa ambayo Mungu anazungumzia ni ndoa baina ya Kristo na muamini. So anaposema mtu ataacha wazazi wake sijui nini na nini, wataungana wawe mwili mmoja. Aliyeungwa na roho ni roho moja. Ndoa ya roho. Paulo anazungumza sijui ni kwa Efeso ama wapi, anazungumza mambo ya ndoa, alafu mwisho anasemaje? Hii siri ni kuu sana. Lakini mimi nazungumza kwa habari za Kristo na kanisa. So usisome Genesis ukakuja hapa na picha picha. Yaani ukaanza tumeona ndoa humu ndani, msaidizi ni mwanamke, msaidizi si mwanamke. Mungu akaona si vyema huyu mtu awe peke yake. Maanake alikuwa amepungukiwa, anahitaji nani? Msaidizi. Yesu anakuja anafafanua, nami ninaenda. Lakini na anasema alisema inanibidi si mimi niende sijui nini na nini na nini ili msaidizi. Sasa msaidizi ni nani? Sasa msaidizi ambaye Musa anazungumzia katika Genesis kwamba si vyema huyu mtu awe peke yake, tutamfanyia msaidizi. So Yesu naye akaja akasema msaidizi anakuja. So msaidizi anakuwa ni nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. So Genesis ina picha nyingi, ina vifuli nyingi, vinahitaji vitu vyenye vimeandikwa kwenye Genesis vielezewe.
Ukisoma tu Genesis peke yake, ati oh Mungu akalaani sijui akafanyaje, ardhi itafanya nini, sijui itafanya nini, wewe ukachomoka hapo na hizo vitu bila kuvielezea, watu hawatapona, watabaki kuwa watumwa. So hiyo acha tuweke pending, tutakuja na majibu yake katika kitabu chake tutakapokuwa tukichambua hicho kitabu cha Mwanzo, na kitatusaidia sana. Na utaona tutakapokuwa tukichambua Mwanzo, huwezi soma Mwanzo peke yake ukaelewa kitu, kwa sababu Musa ametumia Luka Sabija kuelezea vitu vingine. So unaweza soma na huu mti ulikuwa unafanana nini? Huu mti mimi nafikiria tu. Ukisikia mtu anasema mimi nafikiria tu mti ulikuwa unamaanisha kitu fulani, kumbe haelewi. Huo mti tu, mti wa ujuzi wa mema, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na mti ule wa uzima. Tukitaka kuutafsiri tunapata wapi? Kwenye maandiko yale yale tu ndio itatuelezea huo mti ulikuwa ni nini. Maandiko inanukuu kwamba vitabu vya maandiko yametabiri kwamba Yesu atateswa, atakufa na atafufuka, ama atasikwa na kufufuka siku ya tatu. Ukirudi kwa vitabu vya Agano la Kale hautapata kimeandikwa direct hivyo. Sasa wewe unahitaji kufanya study mpaka ukuta Musa alitumia lugha gani kuelezea mateso ya Kristo, kufa, kusikwa na kufufuka kwake na kutukuzwa kwake. Mpaka utafute kwa uchambuzi utakuta hao Musa alitumia kitu fulani kuelezea. So hakuzungumza direct kwamba Kristo atakuja ama Masia atakuja, alafu atateswa, alafu atakufa, atasikwa, siku ya tatu atafufuka. Musa hajazungumza plain language. Ametumia lugha ambazo ni za mafumbo. Yanaitwa mafumbo ya kale. Yanahitaji kuelezewa. Huwezi tu kuyasoma hivyo hivyo na uruke nayo useme kwamba inamaanisha hivi. Takuwa tumekosea watu wengine. Amen. Haleluya. So iko hivyo. Sasa kile ukitaka, mimi nachambua, ukitaka kujijua wewe, wewe enda kwa Genesis ukajipata. Ukienda kwa Genesis wewe unasoma Mungu asiumba akaumba mbingu na nchi. Kwanza kutaka kujua mbingu na nchi ni nini, hautatafuta kwenye akili, utarudi kwenye maandiko, maana wana mitume wametafsiri kuhusu mbingu na nchi, maana yake ilikuwa inamaanisha nini. Sasa utakuta kwamba maisha yetu sisi waamini tunayaona katika vitabu vya nyaraka jinsi sisi tulivyo. Hao ndio wanatuambia kwamba aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha. Sasa ukirudi huko ukaanza kutafuta laana, kwa nini haya yananifanyikia? Kwa nini haya yananifanyikia? Unaweza ni kama kumtafuta Mungu kwa agano la kale. Unanipata? Ukitafuta Mungu kwa agano la kale, utamwona Mungu anaua. Alafu unasikia mtu anasema roho mbaya sikatoka kwa Mungu, sikaingia nani? Mtu anasema Mungu wakati ardhi ilimeza watu, wanasema ni Mungu alifanya nini? Alisababisha haya yote. So ukianza kuenda tu ukaanza kutafuta Mungu umemkosa. Ukitaka kumjua Mungu mwangalie wapi? Ndani ya nani? Ndani ya Kristo ndio Mungu yuko na anaelezewa katika Kristo Yesu peke yake. So tumesema kwamba roho ama recreated spirit ilipatikana katika ufufuo wa Kristo, na amani ya Mungu inakaa katika ndani ya roho. Recreated spirit ndio ilichukua mfano na sura ya Mungu. So unaposikia ama unaposema sisi kwetu familia yetu kuna miemko ya hasira. Yaani unaposikia mtu anasema kwetu kwa familia bwana watu wana hasira kweli, maana yake unasema kanuni kwamba ama unafanya nini? Unamaanisha kwamba kanuni inayotenda kazi ni nafsi yako wala sio roho. Yaani wewe ukija ukasema kwamba kwetu kuna kuanga hivi, kwetu watu wanakuanga na hasira sana. Maybe umeonekana una hiyo yaani unakuwa na kasira hasira mpaka unasema hii imetokea tu kwetu bwana. Familia yetu watu wana hasira sana. Maanake nafsi yako inakuwa inakuongoza. Ama unasema kwetu huwa kunakuwa na magonjwa fulani.
au na ugonjwa fulani ama magonjwa fulani, ama unasikia hayo magonjwa ndio yalimuua fulani kwenye familia yetu na kadhalika. Jua kwamba nafsi yako ndio inazungumza wala si roho. Nafsi ndio inanena maneno hayo. Mwamini anastahili kuishi kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kusikia neno la Kristo. Mwamini anastahili kuishi kwa imani, na imani ni kusikia neno la Kristo ama ujumbe unaomhusu Kristo. Neno la Kristo linakubaliana na roho yako. Neno la Kristo kubaliana na roho. Neno la Kristo kubaliana na roho yako. Alafu unasema wewe vile neno linavyosema. Unatamka mambo hayo. Genealogy yako haina uhusiano na ulichopata katika roho. Genealogy yako haina uhusiano na ulichopata katika roho. Yaani nasema genealogy yako, mambo ya uzao wako wa mwilini, vile ulivyosaliwa katika ama DNA zako za mwilini, mambo yako ya mwilini haina uhusiano na mambo ambayo wewe uliyapata katika roho. Mambo uliyoyapata katika roho yako juu sana na ni mambo ya rohoni. Mwamini hafai kuishi kwa fikra au senses. Mwamini hafai kuishi kwa fikra au senses, ila anafaa ishi kwa imani. Mwamini hafai kuishi kwa kufikiri, yani kwa fikra. Ukiongozwa kwa fikra ama senses ukakosa kuishi kwa imani ama kuongozwa kwa imani, basi wewe unakuwa uko kwenye shida. Kuishi kwa imani ama kuongozwa kwa imani ni kutia imani katika kazi timilifu ambayo Kristo ameifanya. Mtu akisema kwamba nani amelaaniwa, wewe unamwambia laana hakuna ndani ya Kristo. Kazi ambayo Yesu amefanya msalabani, kufa kwake, kusikwa na kufufuka, ameimaliza laana kwa watu wote walio ndani ya Kristo. Ndio sababu mafundisho ya laana hayawezi kufanya kazi kwa mtu ambaye ni wa rohoni. Yaani ukianza kumwambia mtu wa rohoni kwamba oh, una laana sijui zinakufuata sa mama, sa baba, sababu nini, kwa mtu wa rohoni utakuwa unapika kita. Yaani utakuwa unafanya sarakasi kwake, maana hayana nguvu. Mafundisho ya msaliwa wa kwanza pia yanakosa maandiki katika Biblia. Nasikia wengine wanasema kwa sababu mtoto wenu wa kwanza alikuwa alifanyika ABCD, sasa watoto wenye wanafuata pia wanakuwa wanachukua mwelekeo kama huo, si ndani ya Kristo. Ama wanakuambia oh, ombea msaliwa wenu wa kwanza vizuri, muombee, maana asipokaa na maisha mazuri na nyinyi hamtakaa na maisha mazuri. Haya mambo yote yanapatikana nje ya Yesu, lakini ndani ya Yesu, Yesu ndiye msaliwa wetu wa kwanza. So mtu ambaye anakuambia wewe ni mwamini, alafu kama unaamini, alafu mtu anakuambia hizi shida zenye hata kama ni mchungaji yeyote atakwambia kwamba haya mambo yenye yanakufuata na kukusumbua ni kwa sababu ndugu yenu wa kwanza ana hiyo shida. So unahitaji kufanya maombi ya kumtakasa, sio ya kumdedicate, ili kwamba hizi shida zikiisha kwake za kwako ziishe. Mwambie huyo ndugu yetu si msaliwa wa kwanza. Msaliwa wa kwanza ni Kristo. Huyo ndio msaliwa wa kwanza wangu. So mimi nimehama ukoo, nimeingishwa katika ukoo mwingine. Unaona, nimehama ukoo kwa kwetu, nimeingia katika ukoo wa Kristo. So Kristo anakuwa ndiye msaliwa wa kwanza. So nitamwombeaje Kristo? Nitamkomboa Kristo kweli? Haiwezekani. So kuoperate kwa imani ni rahisi kwamba wewe unasikia tu. Kuoperate kwa imani unafanyaje? Kuwa mtu wa kusikia. So unafaa unapatikana kila mara kila mara kwa kusikia haya maneno. Ndio kuoperate kwa imani, unasikia haya maneno. Unaposikia haya maneno yanachenga imani ndani yako, yanakufanya unakuwa imara, na vitu ambavyo wewe unaona kwamba ni laana sijui nini vinaanza kutondoka ndani yako. So muamini sio wa Genealogy nini? Genealogy, yani genealogy. Genealogy. Mwamini si wa genealogy yao ya ukoo. Hata kama watu hawaishi miaka mirefu, unanisikia? Kama watu hawaishi miaka mirefu, wewe si wa hiyo genealogy ama wewe si wa huo ukoo. Maana unasemaje? Mtu anakuja anasema, bwana pastor, kwetu watu hawaishingi miaka mirefu, wanaishi tu miaka kidogo wanatondoka. Unamuuliza, na wewe unamwamini Yesu maanake umeshaokoka? Ndio. Sasa hayo yana uhusiano kani na wewe? Wewe maandiko yanasema Wakolosai 3:3 ya kwamba uhai wetu umefichwa pamoja na nani? Na Kristo. So hapo ndipo sisi tunatokea. So wewe mambo ya watu kukufa mapema sijui hayakuhusu wewe. Wewe utaishi. Yaani wewe unafaa ujue tu kwamba mimi ndani ya Kristo, kama kwetu kwa familia yetu watu wanaishi tu hawafiki miaka 40. Mtu anatondoka tu na miaka 30, ama anafika 40 anatondoka, ama anafika miaka fulani anaharibika. Wewe sema kwamba mimi ndani ya Kristo nitaishi maisha marefu. Haleluya. Nitaishi maisha marefu. Elewa, sio anyway, ukifuatilia sana, sio Mungu anayepangia watu maisha ya kuishi. Sio Mungu hupangia watu maisha ya kuishi. Maana sasa kama ni Mungu anapangia watu maisha ya kuishi, mtoto anasaliwa tu pap amekufa. So Mungu kampangia hivyo. So Mungu kapanga yeye kasaliwe kakufe kweli. Si Mungu anapangia watu. Miaka ya kuishi inamuhusu, inaamuliwa na mtu mwenyewe. Miaka ya kuishi inaamuliwa na mtu mwenyewe. Hiyo najua ni challenge kwa wengi. Miaka ya kuishi inaamuliwa na mtu mwenyewe. So wewe unafaa, wewe utasema unataka kuishi miaka mingapi? Wewe nitaishi mimi. Na ndio sababu wewe ni shahidi kwamba ukisikia mtu anasema sema mambo ya kukufa, kidogo kidogo nasikia ngaje? Ametondoka. Ndio sababu hata wale wao wanapenda kuact movie za vifo vifo. Unasikia mtu ako hata Shirandula. Wewe Shirandula mnamuonanga. Shirandula alikuwa tu sawa. Alipoanza kuact ati amepotea, wanamtafuta mochari, sijui nini, angalia kuna yuko wapi? Maneno ya kinywa yana nguvu. Maneno ya kinywa yana nguvu. Wewe ukianza kuzungumza mauti, utatondoka haraka sana. So unafaa usemeje? Utangaza tu uzima ya kwamba mimi nitaishi. Nitashibishwa na miaka, yani nitaishi. Miaka yangu nitaishi sawa sawa. Sifi sasa hivi. Ndio sababu mambo mengi ambayo watu walisema kwa maisha yao unaona yanawasumbua sana, maana walitamka bila kujua. Unasema mimi nitaishi miaka, hata unaweza sema mimi nitaishi miaka 100. Kwani shida iko wapi? Mimi nitaishi miaka 120. So kuna wale waliishi hata kupita 120. Hiki kisasi ndio kimekuwa ovyo sana cha kushangaza. Yaani watu unasikiaje? Hadi Biblia inasema miaka ya kuishi ni 70, sijui ikienda zaidi ya bonus ni 80. Wewe ukishasema hivyo bwana hata ufiki huko. Alafu unasikiaje? Siku hizi vyakula vimeletwa vina chemical, yaani hata mtu kufikisha 50 ni shida. Wewe unasema wewe. Wewe utafikisha kama unasema hivyo. Ndio sababu unafika 40 umeseheka tayari. Yaani mtu wa 40 ameseheka. 40. Na kuna wengine mimi nashangaa kuna watu sasa wana miaka 95 lakini bado wanaongea, wanatembea, wanakula. Wewe unasemaje? Bwana hata siku hizi kufikisha tu 50 nakwambia utakuwa umejikasa sana. Wewe kama umesema hivyo tayari umeshatabiri tayari. Wewe utafika huko? Huwezi. So nikisimama hapa niseme mimi nitaishi miaka
100.
ngoja kwanza. Nimesema watu wanaishi miaka 100, wako hata miaka 100, si kweli na sahihi? So nikisimama niseme nitaishi miaka 200. Hebu ukitaka kujua chenye nasema watu wanapenda kufa, enda tu mahali useme, hata enda tu mahali usimame. Namshukuru Yesu sana. Maana mimi ninajua nitaishi miaka 200. Kila mtu atakuangalia, wewe, So, nikisema hivi shida iko wapi? Ndakuwa nimekosea nikisema hivi. Si wako walioishi 963, sio 69 ama 63. So mimi nikisema nitaishi miaka 500, nimekosea wapi? Wewe kama unaona ni shida, wewe mimi ndio nimesema wachana mimi, wewe utatondoka uniaje?
Wewe unaona ni shida, ni shida kwako.
Ya kama unaona ni shida ni kwako, wewe utakaa miaka yako ile umetaka hiyo, alafu utatondoka uniache nikiendelea kijana kijana barubaru hivi. Sasa umefikisha ngapi? Umefikisha ngapi? 58. Sasa linganisha huyu mzee na Kalonzo. Unajua Kalonzo ana miaka kukuliko. Kalonzo Musyoka. Wewe ni 58. Kalonzo ako 60s. Eh? Kama 65. Na mlinganisha na huyu mzee. Kalonzo si ni kijana tu. Wanasiasa huwa waangaliange kukufa. Ndio unaona miaka imeenda lakini bado anasema anania tu kuwa president. Ndio unasema sasa utaongoza miaka mingapi sio utakufa tu haraka. Yeye aona, anyway, wanasiasa huwa hawaoni kifo. Hao wanaona nini? Mbele. Kesho utaishi mingapi?
Wanaite.
Wanaite. Ya hata amejaribu wanaite. Eh? Yaani unafaa uishi bwana. Ishi. Sema kwamba mimi ndaishi. Nitaishi kushuhudia mema ya Bwana. Watu wataondoke, yani kisasi changu. Hii kisasi changu. Wale ambao wanaamini kuishi kama mimi waishi mpaka tukakae miaka mizuri kweli kweli. Yaani wakuja waondoke. Ndio sababu tulikuwa kuna mahubiri mengine yalikuwa yanasemaje ati 20 hatuoni kama tutafika 2030. Ilikuwa Vision 2030. Ni kwa sababu wakisoma Genesis number 11 ile na mnara wa Babeli ulitawanyishwa. Wanatafsiri kwamba mnara wa Babeli ni system ya dunia, wanakuwa wamekosea. Na nikasema Genesis ukiitafsiri tu, Musa alitumia lugha ya picha. Haya ni mambo ya lugha ya picha kuelezea mambo fulani. Sasa unaona, oh, hata kufika Vision 2030 hatutafika. Sisi tutakuwa tumekufa, Yesu atakuwa amekuja. Yesu anakuja akitoka wapi na mpepa yeye yuko humu ndani.
Na wenye waliweka hata hawaoni hiyo unasema wao wanangojea 2030.
2030.
Vision 2030.
Bwana, nashukuru kuna mtu mmoja nilisikia alitafsiri vitu. Kuna mtu alisoma, sio ilikuwa kwa TV ama kwa kaseti. Alitamka vitu hata hii mambo ya corona. Ni mama alikufa miaka kitambo. Huyo mama ukisikia ametabiri vitu kwamba hata huku mbele miaka mingi, miaka mingi kuna sijui vitu vitakuja kutokea, sijui nini na nini, alafu hiyo hali itafanyika, alafu itakuja kutoweka tena, maisha tena rudi upya tena. Niliposoma hicho kitu alitaja hata hii mambo ya COVID-19. Hebu mpe Matthew aseme. Usikie alitabiri mpaka wapi? Alafu wewe unasema Vision 2030 dunia imeondoka.
Sema alitabiri mpaka 3000. Sasa tuko 2000.
Tuko 2000.
Alitabiri unabii wa 3000.
Ametabiri vitu vitafanyika 3000. Na wewe unaanza kusema kesho waondoke. Uenda wapi? Ndio unaona kusema kweli watu wenyewe wamejifungia maisha yao ya kuishi. Wanasema amini, yani shida inakufanya unaanza kutamka tu kifo, mauti, kifo, mauti. Na wako ambao wanaishi miaka mingi na wako hapa duniani.
Shida ingine mahali iko mtu anaangalia kukula, unafikiria kukula kwenye unakula ndio kunafanya uishi.
Hebu rudia kidogo.
Eti juu chakula iko na chemicals nini, sana anaangalia hiyo chakula ndio inafanya akufe ama aishi. So anaanza kujiwekea limit kwa sababu ya vile vyakula. Anaangalia chakula ndio inafanya aishi miaka mingi.
Yeah. Hebu sikia neno la mwisho nikimaliza nataka tuombe. Maandiko yanasema kwamba mtu atashibishwa matunda ya nini? Ya kinywa chake. Mtu atashibishwa matunda ya kinywa chake. Ama kinywa chako kinasema nini? Kinasema yaliyo kwenye nafsi.
alafu mwili, alafu roho nyuma. Ama kinywa chako kinasema mambo yaliyo kwenye roho yanatondoka kwa nafsi, alafu yanakuja kwenye mwili. Kila mtu atashibishwa matunda ya kinywa chake. Ndio sababu hata hao watoto wanapoenda shuleni, nashukuru mwalimu mmoja nilipokuwa shuleni jana alisema kwamba wewe unaanza kusema mtoto akifaili mtihani unasema amerokwa. Nani kamroka? Kwanza ni mwalimu alisema hivyo. Nani ameroka mtoto? Hii maneno tunarokana tu wenyewe. Wewe unamwambia mjinga wewe. Kwa sababu tu ameanguka kidogo. Wewe ni mjinga sana. Unaleta masiro siro hapa sijui nini na nini. Umbwa wewe. So haya maneno umeshasema. Wewe ushikangi kitu wewe. Sasa kama wewe mwenyewe kasema, wewe unataka afanye? Ashike nini na umesema ashikangi kitu?
Kama mama yake.
Wewe kasema mwenyewe. Mpaka nikasema unaona nikiitwa niende shuleni nisimamie ibada ya watoto. Nitaambia tu wazazi wenye watakuwa hapo na walimu. Hakuna mtu karoka watoto atuweze kufukuza laana na mapepo. Maneno yetu tu ndio tutatamka. Tutamke tu kwa haya maneno. Kama mtoto wako wewe mzazi uko pale, wekelea mkono. Kama hajawahi pata number 1, tamka hapo maneno juu yako. Utapita mtihani. Utashine. Utapepea yani. Yaani mtihani itakapokuja, yani kila ulichosoma utakumbuka. Tamka hayo maneno utakaposema hivyo, hivyo ndivyo mtoto yatamshika. Lakini ndio nikakuta kumbe hata nyumbani wewe wakati ulikuwa unasoma mamako na baba ama kwanza wamama ndio walikuwa rahisi. Wanatafuta msali. Wanaita wasali, wale waombezi wale. Wanakuja, mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa mtu wa Catholic. Sasa sijui mambo ya msali. Akaletwa. Akakuja tukapiga makoti pale na vitabu zetu. Akatuweka mkono, anaomba mate ikitondoka ikituendea, nasema at least upako ndio kabisa. Haya maneno ya mchungaji. Tumepigishwa makoti bwana, tunaombewa tupite mtihani. Wapi nilipita? Nilibaki na maswali kwamba mchungaji kaomba. Nikaanguka. So huyo mchungaji kila alichofanya si sawa. Alikuwa watamke maneno katika maisha ya wetu, maisha yetu. Sasa unaanza kuwekea watoto pepo itoke, mapepo ya kuanguka mtihani. Na wewe ndio ulisema ashikangi kitu, wewe unakuanga na masiro, wewe sasa baadaye wewe mwenyewe kukanusha yale maneno uyapangue, wewe unaanza kusemaje? Aliyekuroka ameshindwa, aliyekuroka ameshindwa, hizo laana za watu kukosa kupita mtihani. Oh, wenu watu wako soma. Oh, si wewe umetoa wapi? Fungua maneno yako uliyotamka juu ya mtoto wako, atapita mtihani. Nakumbuka jana walimu walikuwa wanatuonea, wanasema kwamba wazazi, watoto hawa wanaripoti mambo yenu. Mnaposema hawa mnawatusi huko nyumbani, umbwa wewe, sijui wewe unaangukanga tu. Wanakuja wanasema. Nikamwambia tafadhalini, hata mimi nitasema hivi. Hawa watoto hawa nao pia wanakuja na sisi wanatuelezea yale mnaowafaa. Maana kuna mwalimu mmoja, mwalimu mkuu alikubali akasema ni kweli, hata mimi nikipitiwa na hasira kuna maneno huwa natamka sana. Yaani kasema tuangalie, maana mnasukuma both side, lakini hawa ni waaminifu wa kushika maneno. Wao watoto wanakuja wanasema mwalimu fulani nilimwambia hivi na akanijibu hivi. Ulikasirika mpaka ukamuongelesha ya kwamba yaani endanga kwa shule wewe. Kama una mtoto kwa shule, wakati kuna siku moja unajua mimi naendanga pole pole, shida maji yako huko maji usiwaambie. Naendanga wakati mwingine naenda na nakaa huko nje pembeni natulia. Nasikia vile ambavyo walimu wamekasirika. Kuna mmoja aliniangalia, alikuwa amechapana huko kwa klasi, amechapana huko kwa klasi, amechapana, akatusiana huko kwa watoto. Alipochomoka ndani, unajua wakati anafanya hivyo, kumbe mwingine alikuwa kwa klasi nyingine, ananiona nimesimama pale, nami nikajifanya niko busy kwa simu. Sasa alipochomoka akaenda bali nikaona wanaongeleshana. Nami nikatoka hapo na simu nikienda nikiongea, ni kama walishangaa sana. Kinaweza umana. Ya.
Watoto wetu tunataka wapite mtihani. Anza leo. Mtamkie tu maneno ya kupita, atapita. So mtu anashibishwa matunda ya kinywa chake. Maneno unayoyatamka yatadhihirika kwako. Wewe kama unasema kwetu watu wanakuanga tu, ndio unasikia kabisa mtu na akili nzuri, alafu anaitwa ameokoka, unasikiaje? Yaani magonjwa niko nayo unasema haya magonjwa yangu ndio yalimuua mama yangu. Hata mimi sioni nikipona. Nani kasema? Si yeye kasema. Sasa alafu anakuja anakuambia pastor niombee. Sasa nikuombee wakati wewe umesema kwamba huwezi kupona. Sio mwenyewe uende ukae chini ufungue maneno ya kinywa chako mwenyewe. Semaje ati wewe? Ya hiyo eh?
Sema alafu akienda unasikia sisi tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi.
Eh. Hii mambo tuache bana. Na nimeona sana hii maneno kweli yako kwanza kwa FB. Mungu ailase roho yake mahali pema peponi. Sisi tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. Yo, hakuua. Yaani upendo wa Mungu unaua watu. Sivyo ndio unatuambia? Ama huyo mtu tutasemaje? Kakufa. Eh?
Kwa njia ingine nasema sisi wenye bado tunaishi, Mungu hatupendi.
Yeah. Yeah.
Wale wenye walipendwa.
Wanaokufanga. Sio utakuwa unatufundisha tuanze usimwambiange Mungu akupende sana. Wakikupenda sana umeondoka.
Wanasema mtu akiwa mzuri, mimi ninaisikia ati mtu akiwa mzuri anakufa mapema ndio
Eh. Eh. Asingie?
asiharibike. Lakini wale wako wabaya wanapewa waishi ndio warepent wakuwe wazuri. Mungu amewapea time. Amewapea time ya kuji.
Yaani hebu nataka kama
Swali ni je, kama wale ambao baya hawakufi, kwa nini wazuri wanakufa? Maana kwa mfano mtu anasema kwa wale ambao hawajaokoka, maybe mchawi ndiye anakaka. Watu wameokoka hawakufi.
wanakufa.
Si wanakufa. Sasa hiyo ni kashumba tu, hakuna kitu kama hicho cha wache mchezo.
Mimi naweza sema hivi, mchawi ataishi miaka mingi kwa sababu yeye haoni kifo. Kuna unaona hata hao Masai. Enda kwa Masai anajua tu vizuri hakuna dawa ya ukimwi. Enda muulize Masai nataka dawa ya ukimwi. Hatakupatia. Enda waambie Masai kuna dawa ya mimi nataka unipe dawa ya hakuna siku anasema anashindwa.
Kila dawa
Kwani wewe unafikiria mchawi ukienda kumwambia mchawi nataka unitengeneze niishi maisha marefu, atanyamaza? Atakukanga, atakufanyia makangao yake hapo uishi maisha marefu. Na wewe ndio ukimwambia nani amenichosha sana nataka umuondoshe, atafanya ama atafanya? Sasa kama mkanga ana uwezo wa kukufanya wewe uishingi pale miaka mirefu, hata yeye manaka anaamini ataishi miaka mirefu aendelee kufanya mambo yake. Lakini wewe mwana mzuri, kwa sababu tu leo ulilala njaa, baba, maisha yamekuwa mangumu. Hii dunia itaisha lini? Nimechoka. Hata afadhali nife tu. Nafsi yako ndio inaleta shida.
Hata kuna nyimbo zinasema Yesu utarudi lini? Mateso imekuwa mingi dunia.
Kuna watu wengine wanaye kwetu pasuri nini nini nini.
Ameshapa.
Nasikia jamaa walipoimba huo wimbo haikuchukua miaka nyingi. Jamaa sio kwani kwanza kuimba mmoja, si wewe? Si waliimba ni kwaya fulani. Alikufanga mmoja. Walikufa wengi. Hiyo grupu lilikufa.
Tena wakaimba kwa bibi harusi.
Sikia. Wa? Eh? Malisia hapo ndugu, malisia hapo. Hadi?
Nasema wanapakumbuka. Alafu ikishatokea wanaanza.